Karibu katika Dondoo za Afya na mimi Dina Mo. Leo katika Dondoo za Afya nakuletea kitunguu maji. Ni aina ya mboga yenye harufu kali inayochangamsha mwili. Pia kitunguu ni kiungo ambacho kina virutubisho katika vyakula na kuvifanya viwe na ladha nzuri. Nchi mashuhuri na maarufu inayolima kiungo hicho ni Misri na kusambaa zaidi duniani, na nchini Tanzania kinalimwa zaidi katika mikoa ya Morogoro, Iringa, Arusha na mikoa mingine ambayo ina rutuba nzuri na kustawi kiungo hicho. Kiungo hicho kimekuwa kikitibu na kuponya maradhi mbalimbali kutokana na kuwa na salfa ambayo ni nzuri hasa kwenye ini na husaidia kuponya kansa kwenye utumbo na kinywa kutokana na kuwa na virutubisho vingi vya vitamini C. Kitunguu maji kina kazi nyingi katika mwili wa binadamu kwani hutibu magonjwa mbalimbali ikiwemo kikohozi, vidonda vya tumbo na mifupa, ngozi, koo, figo, utumbo na mkojo, kufunga hamu ya kula, hutia kiu na kulainisha tumboni. Pia kitunguu maji ni chanzo cha madini mengi ambayo yanapatikana katika kiungo hicho ambayo yana umuhimu mkubwa katika mwili wa binadamu. Licha ya kuwa na umuhimu huo, pia huimarisha afya ya moyo, huzuia kansa, kukinga dhidi ya vidonda vya tumbo, huongeza joto mwilini na kuzuia vimelea vya magonjwa mbalimbali katika mwili wa binadamu. Faida za kitunguu maji katika mwili wa binadamu ni pamoja na kuupa mwili nishati, kuongeza nguvu, kuimarisha misuli ya mwili, kuongeza hamu ya kula, kulainisha tumbo na kuondoa tatizo la kukosa choo. Pia faida nyingine ya kitunguu ni kuwa kinatibu pumu, uvimbe wa pafu, saratani, majipu, mvilio wa damu, kufunga choo, kupunguza uzito wa chunusi. Kitunguu maji kinaweza kutengenezewa juisi kwa kukikatakata na kisha kukisaga kwa blender na kuchanganya na maji ya kunywa mara unapojisikia vibaya, hasa kwa watu ambao wanasumbuliwa na kifua mara kwa mara. Pia unaweza kuchanganya na asali na kunywa, nayo inasaidia kwa kiasi kikubwa kutibu maumivu ya tumbo na uvimbe mwilini. Maji ya kitunguu kwa mujibu wa mtaalamu wa tiba wanasema yanatibu matatizo ya macho. Kwa kuzidi kuhabarika katika dondoo za afya katika kituo chako cha Jamvi TV, usiache kusubscribe pia kufuatilia kila siku ya Jumatano na mimi Dina Mo.